Siku nyingine tena, weekend ya mwisho ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Tukihitimisha hii, tutakwenda kukutana kwenye weekend ya mwezi Novemba mwaka 2023. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu sana mwanamichezo. Nazungumza nawe moja kwa moja kutoka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko sehemu ya gate ama njia ambayo wanapitia mashabiki kuingia ndani kwenda kuishuhudia ile burudani ambayo mara zote huwa inawafanya na kuwaunganisha watu pamoja. Mara baada ya kuhitimisha shughuli ya hapo jana hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, leo tuna shughuli nyingine. Sisi watu wa futiboli, sisi watu wa kandanda, sisi watu wa soka, sisi watu wa kabumbu tunaungana pamoja leo katika shughuli inayotaraji kuanza majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Si mwingine bali ni Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba asiyeshindika. Kwenye mechi zake 5 zilizopita amepata ushindi wa 100%. Leo mara baada ya kuwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa zaidi barani Afrika na michuano yenye thamani kubwa barani Afrika, African Football League, sasa anarejea nyumbani kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Jukumu lake hivi leo ni kwenda kwenye mchezo wake wa sita mara baada ya wengine ambao tayari wamekwisha kucheza michezo mpaka 7. Yeye anatafuta mchezo wake wa sita. Walioko mbele yao ni wajukuu wa Mbogomaji, Ihefu Sports Club, ambao jukumu lao kubwa hivi leo ni kuona ni nani ataondoka na alama tatu za mchezo wa hivi leo. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu kila mmoja anazihitaji alama hizo tatu ambazo zitamweka sawa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2023 2024. Ihefu Sports Club mara ya mwisho kupata ushindi ulikuwa ni mchezo wao dhidi ya Young Africans magoli 2-1. Baada ya hapo wakatoka sare dhidi ya KMC, wakapoteza mchezo dhidi ya KMC na kutoka sare katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Leo wanakuja hapa kucheza dhidi ya Lunyasi Simba ambaye ana 100% ushindi katika michezo yake mitano ambayo amekwisha kucheza. Itakuwa kwenye mazingira ya namna gani wakati huo Lunyasi ana hasira zake? Ametolewa kwa kanuni kwenye michuano ya African Football League, ukumbuke hilo. Leo anarejea hapa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara akikumbuka kwamba mara ya mwisho wakati anaondoka hapa yeye alikuwa kileleni mwa msimamo, lakini amerejea yuko nafasi ya pili. Bila shaka anatamani kurejea kwenye nafasi ambayo wakati anaondoka alikuwa ameiacha. Sasa ili kusogea kwenye nafasi hiyo lazima apate matokeo mazuri hivi leo mbele ya Ihefu Sports Club na hata kwenye mchezo wa tarehe 5 dhidi ya wananchi Young Africa. Ndiyo mchezo ambao utawafanya wakae katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, licha ya kwamba na mchezo mmoja wa kiporo. Kumbuka mpinzani wake Young Africans, yeye katika michezo yake 7 ambayo amecheza, ameshinda michezo 6, amepoteza mchezo mmoja, ana alama 18, ndiye ambaye kwa sasa yupo kileleni. Yeye wekundu wa Msimbazi Simba amecheza michezo mitano, ameshinda michezo yote mitano, ana alama zake 15. Kwa haraka haraka nachukua nafasi hii mwanamichezo mwenzangu kuarifu namna ambavyo msimamo ulivyo baada ya raundi 7 kwa timu kuweza kucheza kabla mchezo wa hivi leo, kwa maana michezo ambayo imechezwa kuanzia hapo jana na raundi nzima ya 7. Kumbuka jana KMC walitoka sare dhidi ya Tanzania Prison na goli 1-1. Young Africans wakashinda magoli 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate FC na Azam wakapoteza nyumbani dhidi ya Namungo magoli 3-1. Msimamo wa ligi unasomeka Young Africans akiwa kileleni baada ya michezo 7 na alama zake 18. Anafuatiwa na Lunyasi mnyama mkali wa mwituni michezo mitano na alama zake 15. Wakati Azam FC katika michezo yake 7 ana alama 13, ameachwa alama 5 na aliyeko kileleni mwa msimamo. KMC wako katika nafasi ya 4 baada ya michezo 7 wana alama 12. Sasa KMC wanavutana na Azam FC. Wakati huo pia JKT Tanzania yuko nafasi ya 5 akiwa na alama zake 11. Dodoma Jiji Football Club katika nafasi ya Dodoma Jiji katika nafasi ya 6 wana alama 9. Tabora United nafasi ya 7 wenyewe baada ya michezo 7 wana alama 9. Mashujaa Football Club kutokea kule mkoani Kigoma nafasi ya 8 baada ya michezo 6 wana alama zao 8. Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera michezo 7 katika nafasi ya 9 wana alama zao 8. Singida Fountain Gate FC baada ya kupoteza hapo jana wameshuka mpaka nafasi ya 10. Sasa baada ya michezo 7 wana alama zao 8, wakati Ihefu Sports Club katika nafasi ya 11 michezo sita ambao wamecheza wana alama zao 7. Namungo Football Club baada ya mchezo wa hapo jana ya ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Azam FC umewavusha sasa wako nafasi ya 12, wana alama 6. Maana yake kabla ya mchezo wa jana walikuwa na alama 3 pekee. Alafu Coastal Union Ogosi wa Kaya baada ya michezo 7 wenyewe wana alama 6. Tanzania Prison katika nafasi ya 14 wana alama 6 baada ya kucheza michezo 7. Mtibwa Sugar katika michezo 7 ana alama zake 5. Halafu Geita Gold wanaburuza mkia. Geita wanaburuza mkia katika michezo 7 wenyewe wana alama 5. Hivi ndivyo ambavyo msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ulivyo mpaka wakati huu ninavyozungumza nawe kabla ya mchezo wa hivi leo. Iwapo Simba atapata matokeo mazuri katika mchezo wa hivi leo, atafikisha jumla ya alama 18. Kitakachotizamwa sasa ni idadi ya magoli ambayo ameyafunga, kwa maana ya kwamba kabla ya mchezo wa leo atakuwa amefunga magoli mangapi, na pengine baada ya mchezo wa hivi leo nini ambacho kitakuwa kinakwenda kuashiria kupungua ama kuongezeka kwake kwenye nafasi iliyopo. Mpaka sasa Lunyasi kwenye wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa amefunga magoli 14, amefungwa magoli 4, ana magoli 10 ya yale ambayo amesalia nayo. Wakati Young Africans wamefunga magoli 20, wamefungwa magoli 4, wana magoli 16. Kwa hivyo iwapo Simba anahitaji kukaa kileleni mwa msimamo hivi leo, afunge awafunge Ihefu Sports Club si chini ya magoli 6. Hapo ndipo ambapo Lunyasi atarejea kileleni. Lakini hata asiporejea kileleni, usahau kwamba ana mchezo mmoja wa kiporo. Japo Waswahili wanasema kuna wakati kiporo huwa pasi na kutarajia kinachacha. Lakini kwa mchezo wa leo, Lunyasi kama anahitaji kurejea kileleni mwa msimamo, basi afikishe juu, afunge magoli zaidi ya magoli 6. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango.